Guys, Ile vampire yenye iliuma ilishambulia ule mwanamke ikamrarua rarua lips. Lips zimeraruriwa hata guys, sijui zikirudishwa kama atarudi tena. Sura imeharibika, sura imeharibika. Hmm? Na watu wanauliza hiyo video, hiyo video iko, endeni mutafute. Ni vile siwezi iweka hapa cause ile situation vile huyo jamaa alikuwa anakaa akipigiwa pale, Ilikuwa noma. Ule nao jamaa vile watu alikuwa ameanza kumshambulia, mob ilikuwa imeanza kumshambulia. Cause alikuwa anaulizwa maswali, ni kwa nini umeuma mwanamke? Hmm? Hata yeye mwenyewe hajielewi, na inasemekana bado alikuwa mlevi, alikuwa amelewa chakari. Sasa haijulikani kulihappen aje akajipata pale lodge, like ule mwanamke akajipata lodge na huyo jamaa. Hmm? Cause huyu mwanamke anasema yeye ameolewa, but anasema hakuna siku hata moja ashaitoka nje ya ndoa. Sasa anasema huu mtu ni kama kuna vitu fulani anatumia, akisha kuongelesha unaingia box. Cause anasema juu alijipata aje ati ameingia box yake. Eh? Eh? So inashukiwa like after amekamatwa alikuwa kwa gari ya polisi na akapelekwa polisi. So inataka uchunguzi ifanywe, aulizwe maswali, aujiwe, ijulikane kama ni mmoja ya wale wenye wanaumauma watu huku mavampire and all that. Si mnakumbuka hapo nyuma kuna wenye waliumwa, kuna mwenye aliumwa kidole na rafiki yake akijaribu kumwokoa pia akararuriwa mdomo the same same vile huyu mwanamke alifanywa. Ukijaribu kuangalia ile picha ya yule mwanaume wa kwanza mwenye aliraruriwa mdomo akiokoa rafiki yake na huyu mwanamke, wamefanyiwa kitu the same, midomo zimeraruriwa tu the same same same. Hmm? Na hii bamba haitaki mahali pengine, ni mdomo, vidole. Na ndio hizo news zinatokea pia. Kuna mwingine pia ameumwa kisogo. Wacha nikwambie, hii kitu haitaki mahali kuna mafuta. Na hii kitu ukijaribu kuchunguza vizuri sana, haina haja na watoto. Na sijui ni kujifanya inajifanya ndio itegee ianze kuattack watoto ama ni aje. 'Cause kutoka hiyo time yote hizi news zilianza kusambaa kila mahali ama zilikuwa aired, hakuna siku tumesikia that ati imeattack mtoto ama imefanyia mtoto kitu. Ni watu wazima, wanawake, wanaume, hakuna kuchagua. Sasa ni kubad, ni kubad. Ama ni mtu anafanya, ama ni mtu ameamua kufanya like, hai, ama ni sindano watu wanaenda wanadungwa, alafu tena hiyo nini ina react inakosa kunini vizuri, watu wanaruka kichwa, mtu anajifeel like, eh? Anageuka anakuwa mnyama ama ni aje? Kwa sasa, Ni utafiti gani huyo inafanywa like, 'cause haieleweki. How comes mtu anaumauma watu? Hmm? Na niliwauliza tu vizuri, hizi si mashetani, hizi si mashetani ama nini? Juu ya kwanza ilisemekana inakunywa damu, hata hii ilikuwa inakunywa damu after mwanamke imemuuma, ilianza kukunywa damu pale, na ndio maana huyu mwanamke aliweza kupata chance ya kutoroka. Kama sio hivyo, sijui hata vile kungeenda, hatujui vile kungeenda. Hmm? So hata msisikie ati haiattack watoto mwanze kuachilia achilia watoto. Hii ni kitu ya kuogopwa. Watu wanapaswa waogope. Kuzujui kesho yake itakuwa aje, labda hata imetegea tegea hivyo tena ianze kuattack watoto. So watu wa Ruiru, tafadhali be careful. Watoto wakae kwa nyumba, hata nyinyi saa 2 ikishafika mtu akuwe kwa nyumba. Kama ni kitu umekumbuka, umesahau, hauna, itabidi umekaa hivyo ama uombe kwa jirani. Yes. Yes. Hmm? Watu wachunge watoto wao, especially now that sasa shule zimefungwa. So ni kumaanisha watoto watakuwa like all over kila mahali. Hmm? Watoto watakuwa kila mahali. So ni jukumu lako kama mzazi kuangalia mtoto wako. Usiseme ati hii kitu haiattack watoto. Usitake mtoto wako akuwe wa kwanza wa kuumwa ndio ati afunze wengine. Linda mtoto wako, weka mtoto wako kwa nyumba. Eh? Kama ni kumtuma, make sure ukimtuma kuna mtu at least mtu mkubwa ako naye na mwaccompany, ama uende na yeye, ama mwenyewe ujipeleke kama mchana, kama ni mchana. Eh? Kwa huwezi jua kitu ita happen. Huwezi jua hizi mavampire hata ni ngapi. Huwezi jua ni ngapi. Hmm? Huwezi jua ni ngapi saa hii zenye ziko zinarandaranda huku zinategea tegea watu. Eh?
Unaweza pata hata hizo zenye zinaumauma watu si moja, ni mingi, ni tofauti tofauti. Na hii kitu inataka tu watu sober. Mtu mwenye ako sober, hii haitaki mtu mwenye ati labda amelewa, ati ako high high. Juu ni walevi wangapi wenye wanapitanga kwa barabara usiku? Wangapi? Mlevi akishalewa yeye hatakangi kujua kuna danger ama hakuna danger. Niambie ni wangapi? Na hujasikia hata mmoja akiwa ameatakiwa. Watu wenye wanakuwa attacked ni watu wako sober. Like this lady alikuja tu akakatiwa tu vizuri na akaingia box na akaenda kwa room, kwa lodge. Pale ndio mambo iliharibikia. Ile kitu sasa iligeuka na kukua mtu mwingine, kukua mnyama, na ikamrarua lips. Eh? Hatujui ikirarua inakula nyama ama inameza. Hao watu si wakuja watuambie, ama ye haja yake ni aume damu itoke ikunywe. Yeah, by the way, ina haja na manyama ama nini? Kwa ukijaribu kuangalia design ya zile lips vile zinararuliwa, unapata imeraruliwa but nyama tu iko pale imehang. So haja yake ni damu. Haja yake ni damu. Na isikuwe kuna tu daktari wako huku ni utafiti wanafanya kupitia kwa binadamu. Unajua ni mambo ni mingi. Mambo ni mingi kwa hii Kenya. Unaweza pata tu ni daktari ako mahali tu, ye kazi yake ni kwenda kudunga wanaume sindano akitafuta like akifanya like utafiti fulani na inawaharibikia, watu wanaanza kukulana huku, kuumana umana huku. Huwezi jua, huwezi ukajua. Na kama wewe uko Ruiru, kama wewe unaishi Ruiru, Kuja tu pale chini kwa comment section. Sisi wenye tuko mbali, sisi wenye hata tuko nje ya Nairobi. Sisi wenye tuko mbali tunataka kujua hii maneno iko aje ama kunaenda aje. Kwa sasa imekuwa serious. Imekuwa serious. Hii kitu ni kitu ilikuwa imeshaanza kusahaulika. Watu walikuwa, by the way, walikuwa wamesahau. Na hata wenye walikuwa wameanza walikuwa wanasema uchunguzi ifanywe, walikuwa hata wao wameachilia hii kitu. Lakini now that ule mwanamke aliraruriwa na mwanaume akachukuliwa, sasa ndio uchunguzi imeanza rasmi. Hawakuwa wanaona hii kitu ati ikiwa serious hivyo. Lakini sasa huu ni another victim sasa. Sasa ndio wamechukua, serikali sasa ndio imechukulia serious na ikapeana onyo watu wakuwe makini sana. Hata mtu akikuja kukatia ati akwambia nakupenda, mambo ya mapenzi saa hii Ruiru, saa hii simame. Saa hii simame. So guys, what do you think? Unaona aje? Do you think that kuna mtu tu anafanya tu utafiti na mwili ya binadamu? Na si wanawake, kwa sababu hatujasikia mwanamke anaumana, ni wanaume. Wanaume tu ndio wanaumana. Ha? Ama ikuwe wanaume wanadanganywa, mtu anaingia box, akishaenda pale hospitali labda ameendea matibabu yake, unaenda unadanganywa, unajipata umedungwa masindano, eh? Mtu akijaribu kufanya utafiti wake, alafu ile sasa ile nini umedungwa inaenda inakugeukia. Unakuwa mtu mwingine, unakuwa mnyama, unageuka, unakuwa kijitu yenye tu inataka tu damu za watu. Unajua tulikuwa tunasema hii vampire tu yani iko na haja na wanaume, lakini sasa tumejua sasa inataka kila mtu, inataka kila mtu apart from watoto, ikuwa mwanamke ikuwa mwanaume. Na huyu jamaa mwenye alikamatwa pale, huyu jamaa mwenye alikamatwa pale alikuwa ashaanza kushambuliwa na mob. Alisema ati inasemekana kwa 35 years, 35, 35. Just imagine. Walishamhoji hadi wakajua miaka, lakini jamaa akiulizwa ni kwa nini ameumana hataki kusema. Hata yeye mwenyewe hajielewi, na unashindwa ni kujifanya anajifanya ama ni nini? Ni nini? Yaani mlisema Kenya hakuna kupumzika. Kenya hakuna kukaa free. Ukijaribu kutuliza akili, hii inatokea. Ukijaribu kupambana na hii yenye imetokea, ingine huko inatokea, na sasa yenye inatokea inakuwa worse. Eh? We, Ruiru, Ruiru, Ruiru bwana. Ruiru is the talk of the town siku hizi sasa. Eh? Ndio inaongelelewa sana. Na ninaona watu wakihama huko sasa juu mambo imekuwa serious. So guys, what do you think? What do you think? Make sure you subscribe, like the video, share and turn on the notification bell for more videos. And Ruiru residents, Kaeni makini tafadhali, na mshare this information, eh? Kwa wenye hawajui, at least pia wao wajiokoe, waokoe hata wewe. So that is it and let's meet, bye.